Nakumbuka hii day ilikuwa 4:20, a time kila msee alikuwa amenizoea kwa hood. So mbio mbio nimechukua sweta, nimefunika uso ndo wasiendelee kujump into more conclusions.
Naitwa Kawera Kinoti, I'm a spoken word poet na tuko Meru.
Si hii day nilikuwa nimeamua siwezi lala nikiwa sober. Si lazima ningetumia hii so kwa bar. Hii so ilikuwa ya kuprint papers cyber naenda kutumia cyber.
I started spoken word poetry back in primary school. That is when I was in class 8, that is back in 2014.
So alinipeleka campus ndo ni pass. Transcript yangu inasema grade star B na niko na D.
What inspired me to start spoken word is because it helps me express myself and it also helps me express my fears.
Peer pressure ikanileta pleasure kwa mihadarati, na si hivi ndo nilihapa school moto sahii nachapwa na baridi ya maisha.
So at times I felt like I'm depressed and I have no one else to speak to.
Si niliacha kuandika notes kwa kasuku, sahii nasaka coins, niko kwa stage in life, niko kwa stage na okota fare.
So I used to write a piece, go recite it for my classmates. They couldn't understand what I'm talking about. They just thought it was just, I was just doing a presentation.
Si hii life ni unfair.
But all in all, I was sharing with them what I'm going through.
Si hapa ndo niliingia kwa sexual immorality. Nilikuwa na goro juu hadi kampuni ya trust haiamini salama na siyuko sure.
Okay, my childhood was not that good.
Si hivi ndo niliingia kwa mihadarati. Nilikuwa na kunywa the likes of kina Captain Morgan, kina Blue Moon, zinanifanya na feel high, high and more high, na before ni realize nilikuwa natika mpaka kule Nanyuki na katakata hizo mizinga.
I was going through a lot, and then I didn't have a person I could open to and talk to them. Sometimes I had this suicidal thought. I felt like, oh man, I need to end up this. So it has really been a tool to sort my problems.
Si life ilitake U-turn. Ule dem alikuwa ameaminiwa kwa jamii, Kawera the poet, ule dem kila msee alikuwa na muadmire.
Mazee, spoken word imenijenga sana. Jo, spoken word ndo mi hukulia sometimes. Naenda napiga show, nalipwa.
Nakumbuka pia wazazi walikuwa wanaambia watoto wao, when you grow up kuwa kama Kawera.
I remember there was a time I won an award, ilikuwa the Making Stars Project by the former governor, that is Kiraitu Murungi, and I got around 250,000.
Sahii dream imezimika. Si hapa ndo niliamua kutake away my life.
So mazee, spoken word unilisha.
Si maisha ni kama rose, lakini nimeshindwa kuihandle. Si life ni unfair.
Okay, how I balance my career and my talent, I think they both relate.
Maisha ni kama rose, lakini Kawera the poet nimeshindwa kuihandle.
Spoken word and PR revolves around communication.
Maisha ni kama safari, lakini Kawera the poet nishakula fare.
So na feel tu mi practice spoken word kila mahali.
So what next? Nikachukua kiti, nikakanyaga, nikahang rope kwa rooftop, and now I want to take away my life, but not until I met this guy mwenye he rose on the third day na hakuhitaji rose flower kuonyesha ameshinda kifo.
Niki sort issues za clients, nikifanya kitu, unajua pia PR inahitaji a lot of creativity. Na kama msanii uko na a lot of creativity, alafu pia spoken word ni kuongea.
Not until I met this guy mwenye he rolled away the stone, akasit on it, akatuset free, hata sisi mastona.
So nikienda ku deliver speeches, nikienda kuongelesha wasee, because currently I'm in the political field. So it has really helped me to communicate and also solve people's problems, na make sure msee ametoka hapo akiwa satisfied.
Not until I met this guy mwenye aliniambia, "Kawera, si lazima utumie kiombidho, unaweza tumia maombi though ku get close to the Most High." This guy mwenye alichange my story from that drug taker, and now I'm a Bible taker.
We as youth tuna go through a lot. Kuna watu ni wa toxic huku nje.
That guy mwenye alichange my story from ulevi ulevi, sahii nimekuwa a God messenger na nimekuja kuambia vijana, vijana, life si unfair.
Unapata msee ana go through abuse nyumbani. Unapata pia wengine kuna issues pia za rape cases pia zimekuwa mob. Kuna pia FGM zimekuwa mob.
Life is very fair when you get down on your knees na uombe God atahear your prayers.
Sa wase wengi huku nje wako depressed mbaya. Hata rejection ni kitu mbaya sana.
Ile bado
Msee unapata pia hizo ma child trauma zinaumiza watu huku nje, people are committing suicide.
penye naenda destination. Maisha ni kama rose, nimeshindwa kuihandle.
Umeona cases mingi za wasee wanajiua.
Maisha ni kama safari we.
So find a way you can solve them amicably juu problems are there.
Inafaa 120. Aya. Si maisha ni kama rose, lakini Kawera the poet nimeshindwa kuihandle.
Ukienda stage moja in life to another, problems will always be there. So me as a spoken word poet, I make sure I inspire them through poetry.
Maisha ni kama safari, lakini Kawera the poet nishakula fare. So what next? Nikachukua kiti, nikakanyaga, nikahang rope kwa rooftop, and now I want to take away my life, but not until I met this guy mwenye he rose on the third day na hakuhitaji rose flower kuonyesha ameshinda kifo. Not until I met this guy mwenye he rolled away the stone, akasit on it, akatuset free, hata sisi mastona.
I'm seeing myself kama ule, I want to kusoma, nataka kuchambua hizo vitabu, I want to read. And I want to be a great person in the PR industry.
Not until I met this guy mwenye aliniambia, "Kawera, si lazima utumie kiombizo, unaweza tumia maombi though ku get close to the Most High."
I want to be that person who is helping businesses, companies, and also I want to be, mimi nimekuwa product ya community.
This guy mwenye alichange my story from that drug taker, and now I'm a Bible taker.
Nimesomeshwa na community, nimebebwa na watu, yani mi nimekuwa guy, mi nimelelewa na grace ya God.
That guy mwenye alichange my story from ulevi ulevi, sahii nimekuwa a God messenger na nimekuja kuambia vijana, vijana, life si unfair. Life is very fair when you get down on your knees na uombe God atahear your prayers.
Nataka ku give back to the community, na venye naweza inua watu, mimi nikiinuka naweza saidia sana kueducate watu. Natakanga sana kuona jamii imeelimika, because an educated society is a society which everyone can admire. To all the young ladies out there, maze, let me tell you, dreamers are achievers.
Usikaitaka mtu akuzime. You're a great lady, you're a woman of substance, na wewe ni mtu wa maana sana. Like, go for it, work for it, mazee kaza. There's one thing my mentor tells me: when you push the button, don't let anyone aitoe hapo. Ifinye kabisa, ifinye, usitake mtu akuharibie. So press it, hold on to it, and you're going to live that dream you're going for. Yeah.